Haleluya, watu wa Mungu. Ya siku ya leo tunaenda kuendelea na kama nilivyosema kwenye kipindi kilichopita kwamba nataka ujue kuhusiana na key. Hii ni elimu ambayo itakusaidia wewe siku nyingine ukichoka kupiga key C ukasema unataka kujifunza key nyingine, utajifunza pia. Kwa hiyo elimu hii ni elimu ya muhimu, hata kama unaweza kusema nataka tu nijue kupiga, utajua, lakini utakuwa hauna ujuzi wa kinanda sikujua. Okay, kama hii ikiwa C, tukasema unapiga ufunguo C, nataka ujifunze kujua kuhesabu hii 1 hadi 8, yani do re mi fa sol la ti do ya ufunguo wote. Tuanzie C hapa, kutoka 1 kwenda 2 unaruka key moja. Sisi kwenye mziki tunaita ni full tone. Kutoka hapa kwenda hapa huwa tunaita semitone. Hapa hadi hapa ni semitone au nusu hatua, half step. Kutoka hapa hadi hapa ni half step. Kutoka hapa hadi hapa maanake umeruka hii inakuwa ni full step. Kwa kutoka 1 kwenda 2 ni hatua kamili, yani full step. 1 kwenda 2 unaruka button. 2 kwenda 3 unaruka button. 3 kwenda 4, 3 kwenda 4, 3 kwenda 4 ni nusu hatua, hauruki. 4 kwenda 5 unaruka. 5 kwenda 6 unaruka. 6 kwenda 7 unaruka. 7 kwenda 8 hauruki, au 7 kwenda 1. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa vikumbuke. 3 kwenda 4, kumbuka 4 kwenda 4 na kwenda 8, kwenda 4 na kwenda 8, yani do re mi fa sol. Maana yake hii ikianzia hapa, hii 1 2 3 4 5 6 7 8, ikianzia hapa hii 1 kwenda 2 umeruka 1, kwenda 3 umeruka 1, kwenda 4 haujaruka, kwenda 5 umeruka 1, kwenda 6 umeruka 1, kwenda 7 umeruka 1 na kwenda 8 haujaruka. Kwa hiyo inakuwa ni do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo ili zoezi unatakiwa ulifanye kwa key zote, huo unajua. Kama ni ukaenda hii C sharp, huo unajua 1, tunavyoenda 2 tunaruka 1, tunavyoenda 3 tunaruka 1, tunavyoenda 4 haturuki, tunavyoenda 5 tunaruka 1, tunavyoenda 6 tunaruka 1, tunavyoenda 7 tunaruka 1, tunavyoenda 8 haturuki. Kwa hiyo inakuwaje? Inakuwa ni do re mi, do re mi fa, do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do do. Hasa ukikosea hapa kwenye ufunguo wote utajua tu kwamba umekosea. Kwa maana yake ni 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 7 6 5 3 do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Hasa hii ni C sharp. Ukienda D, ukaenda D, D ni hapa, ukaanzia hapa 1 kwenda 2 unaruka do, kwenda 2 kwenda 3 unaruka, itakuwa hapo. 3 kwenda 4 hauruki, 4 kwenda 5 unaruka, 5 kwenda 6 unaruka, 6 kwenda 7 unaruka, 7 kwenda 8 hauruki. Kwa hiyo itakuwa ni do do re mi fa, do re mi fa, do re mi fa, do ti la so fa mi do. Unaona hii do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Hasa hapo kila ufunguo utakofanyia mazoezi. Ukaenda hii D sharp, 1 kwenda 2 unaruka, 2 itakuwa hii hapo, Mbili kwenda tatu unaruka, mbili kwenda tatu unaruka, tatu kwenda nne uruki, nne kwenda tano unaruka, tano kwenda sita unaruka, tano kwenda sita unaruka, tano kwenda sita unaruka hii, sita kwenda saba unaruka, saba kwenda nane hauruki. Kwa hiyo inakuwa ni do do re do re mi fa do re mi fa so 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 la la ti do do ti la so fa mi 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 re do. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo ndio unafanyaje, unavijua kwamba unaruka step ambazo hauruki ni tatu kwenda nne na saba kwenda nane, kwenda nne na kwenda nane. Ukijua hicho kitu una uwezo wa kuhesabu 1 hadi 8 kwenye mfumo wa namba kwenye key yoyote au kwenye ufunguo wote. Kama tukasema hii ni F sharp, E F F sharp. Kwa hiyo kama unaweza ukajifunza, unaweza ukabandika hizo ukitaka. F F sharp, moja kwenda mbili unaruka, kwenda tatu unaruka, kwenda nne uruki, nne kwenda tano unaruka, kwenda sita unaruka. Ukisema unaruka manake moja tunaenda mbili unaruka hii, tunaruka hii moja, tunaenda mbili unaruka hii mbili, Kwenda tatu tumeruka hii, kwenda nne hatujaruka, tumetoka hapa tumekuja hapa. Kwenda tano tunaruka hii, kwenda sita tunaruka hii inakuwa hapo, kwenda saba tunaruka hii inakuwa hapo, kwenda nane kwa inakuwa ni hii inakuwa ni in do. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do, ya hivyo. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukahesabu 1 hadi 8 kwenye ufunguo wowote ambao wewe unaweza ukawa unataka kuupiga ufunguo wote.